Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za sasa hivi ndugu unanitazama kupitia simu yako, kupitia skrini yako. Leo niko kwa ajili ya kuangazia swala hili la bahati. Ikiwa wewe ni mtu ambaye kwamba unakuwa unakosa kosa bahati, mambo mazuri yanakuja, yanakulenga kabisa, lakini mwisho wa siku yanakupita, unahesabiwa mahali, lakini mwisho wa siku mgao ukitoka unakuta wewe umewekwa nje, ama kuna mambo ambayo kwamba yanakuwa unayafuatilia lakini mwisho wa siku yanaharibika. Basi pata nembo hii, pata wakfu huu ambao unauona mbele yako. Ni wakfu mzuri, ni wakfu ambao kwamba unavuta bahati kwa kasi sana, na ni wakfu ambao kwamba anaweza akaumiliki yeyote, awe Muislamu awe Mkristo, awe hana dini, awe mwanamke awe mwanamume. Bora tu kuzingatia na usafi, lakini vitu hivi vinazingatia sana suala la usafi na imani, na tuseme usafi wa moyo na usafi wa akili na usafi wa mwili. Vyote hivi vinazingatia, ni muhimu sana katika haya masala ya mambo ya kiroho. Kwa hivyo nimeelezea hii walau kwa uchache ili ndugu zangu mpate faida. Iandaeni siku ya Alhamisi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, lakini pia unaweza ukaiandaa kwa masaa ya usiku. Baada ya hapo ipulizie manukato, ifunge vizuri, iweke katika pochi yako. Hii ina mambo mazuri kwa kweli, itakuvutia bahati na kila utakachokuwa unakifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi atakielekeza vizuri. Muwe na wakati mwema ndugu zangu, wabillahi tawfik.